اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، Hadhirina ndugu zangu watukufu Waislamu, shekhe wangu mudiri mkuu wangu amenipa jambo zito, simama mbele ya mashehe niseme kitu. Akanipeleka kwenye msemo unaosema yabna ummi wa ya shaqiqa nafsi anta khalaftani bidahri shadid. Mtoto wa mama, kipenzi cha nafsi yangu, umeniacha kwenye ulimwengu mgumu. Kwa hiyo mke wangu umenipa jambo zito, lakini inshallah kwa baraka zako na kwa baraka za mashehe, basi hicho Allah alichoniwafikisha niseme. La kwanza ni kuwashukuru sana na kumshukuru mudiri mkwe wangu kwa kulisimamisha jambo hili na kwa kutuita kwamba tuje na sisi tuchukue thawabu, sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, idha marartum bi riyadil janna farta'u. Qil wama riyadul janna ya Rasulullah, qal ila. Mtume awaambia masahaba zake, mkiyapitia mabustani ya peponi ingieni mle matunda. Sahaba wakamuuliza Bwana Mtume, kwa sababu ilikuwa ni lazima kuwe na swali, ni yapi mabustani ya peponi, Mtume wa Mwenyezi Mungu? Peponi ni yapi? Sema ni mkusanyiko ambayo ataja Mwenyezi Mungu aswaliwe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunawapongeza na Mwenyezi Mungu awalipe malipo yenu kwa kutuita sisi kuja kupata thawabu. Ndugu zangu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man wuqiya sharra laqlaqihi wa qabqabihi wa dhabdhabihi wajabat lahu janna, mwenye kukingwa na shari ya ulimi wake na shari ya tumbo lake na shari ya tupu yake, yeye ni mtu wa peponi. Mwenyezi Mungu tujalie katika watu wa peponi. Maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haya, ndugu zangu, yanatuhimiza na yanatutaka tuzuie ndimi zetu, tuangalie sana ulimi, ndugu zangu, katika viungo ambavyo vinamtelezesha mtu, vinampa mtu dhambi kubwa ni ulimi. Ulimi una mambo makubwa, ndugu zangu. Ulimi unakusengenya, ulimi unakufitini, ulimi unakutukana, ulimi unakukejeli, kumwambia mwenzako maneno ya kejeli. Ulimi ndio Mtume anasema mwenye kukingwa na shari ya ulimi wake, alafu akaendelea waqabqabihi, na shari ya tumbo lake. Tumbo lina shari, ndugu zangu. Tumbo hili la matumbo yana haramu, tumbo hili la riba, tumbo hili la dhulma. Mtume akaendelea wadhabdhabihi, na mwenye kukingwa na shari ya tupu yake. Tupu nayo na kizaazaa chake, hatari.
Tunasema mtu huyo kama amekingwa na mambo matatu hayo, wajabat lahu aljanna, amewajibikiwa na pepo huyo. Ndugu zangu, ulimwengu uko wapi wa watu kuhifadhi ndimi zao wasiwaseme watu? Ulimwengu uko wapi wa watu kuzuia ndimi zao wasifitini watu? Ulimwengu uko wapi wa watu kuzuia ndimi zao wasisengenye watu? Wapi ulimwengu huo, ndugu zangu? Bwana mkubwa mmoja asema, ambaye anaitwa Abu Muslim Al-Khawlani, ana maneno yake asema, kana nasu waraqa la shauka fiha, innahum al-yawm shawkun la waraqa fiha. Watu walikuwa huko zamani ni majani yasiyokuwa na miba, lakini leo watu wamekuwa ni miba isiyokuwa na majani. Jani kama lina miba waweza ukalishika unavyotaka, ndio watu walivyokuwa huko. Lakini watu wa leo ni miba ambayo haina majani, ndugu zangu, hawashikiki. Allahu akbar. Ndio bwana mkubwa Al-Imam Thauri asema, hadha zamanu zamanu sukut wa luzumu albuyut waridha bilqut ila an tamut. Zama za sasa ni zama za kulazimiana na majumba, utulie pako nyumbani, unyamaze zama hizi, utulie pako nyumbani, upumzike, uridhie wewe chakula utakachopata mpaka ufe. Lakini sio zama za kukaa kwenye maskani zama hizi, sio zama hizi za kubengabenga, Kiswahili cha kwetu, sio zama hizi, ni zama hatari ndugu zangu. Kwa hiyo maneno ya bwana mkubwa huyu tuyashikeni sana ndugu zangu. Hadha zamanu sukut. Ukisema neno utajadiliwa saa hiyo hiyo, mbona umesema vile, mbona ni hivi? Zama hizi ni zama za kunyamaza, waluzumu buyut, na kulazimiana majumba, pumzika kwako nyumbani, waridha bilquti, na uridhie hicho chakula ulichopata, kama ni muono na dagaa, ridhia ila antamutu, mpaka mwenye ufe ndio kaburini. Sio zama hizi. Hebu ziangalie hizo zama zilivyo kwanza. Zama za zamani watu walikuwa wakihimizana kuswali na watu wakishindana kuswali. Imamu Malik tarawih alikuwa akiswali raka 36 tarawih, kwa sababu kule Maka kule watu waswali raka 20, baada ya raka 4 watu watufu. Imamu Malik zama zake akaona watu washindwa, tuswali tarawih raka 36. Lakini leo watu wa leo ibada pia watu waambiwa wapunguze, swali raka 8 bwana. Zama hizi watu wakatazwa hivi sasa kufanya ibada, waambiwa swali raka 4 tu. Mbona kule Maka Madina kule Maka waswali raka 20, mbona leo hapa kwatakiwa kuswali raka 8? Kwa nini? Zama sizo zamani, ndugu zangu. La yati alaina zamanu, la yati alaina zamanu ila bakaina minhu, wala yatawalla anna zaman illa bakaina alayhi. La yati alaina zaman, hazitokuja zama kwetu ila bakaina minhu, ila tutalia katika zama hizo. Ni zama hizi leo watu walia, leo watoto hawaheshimu wazazi wao, leo mtu baba atokea na mzigo, mwana hampokei baba yake. Leo zama hizi, leo watoto wa Kiislamu Ijumaa pia wafungiwa huko huko, hawaji kuswali msikitini. Allahu akbar! Sasa hata waruhusiwi kuswali Ijumaa pia. Ndugu zangu, zama hizi sizo. Wala yatawalla anna zamana ila bakaina alayhi, na hazitaondoka zama ila tutazililia. Zama za kheri zitaondoka, zama za kheri hazipo tena ndugu zangu, hazipo. Kwa hiyo ndugu zangu, tumwabuduni Mwenyezi Mungu sana, tuitahadhari dunia. Dunia siyo tena, ihdharu dunya fa innaha taghurru wa tadhurru wa tadurru. Itahadharini dunia, kwani hakika dunia bwana ya da ya dhuru Yapita, dunia enda zake. Ya Allah ya Karim, tunakuomba utupe takwa ya kweli. Ya Allah ya Karim, tunakuomba utupe taufiki ya kukuabudu ya Allah. Walkamalu lillah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Man salla ala al-habibi Muhammad huwa qad fadha ala al-habibi Muhammad wa salimu.
Inaonyesha Sheikh maneno anaelewa kwa kweli. Mzee maneno anaelewa. Baba ametahadharisha sana dunia. Lakini walio na akili ndio wanaojua ulul albab. Ndio wanabaita kwa sawa. Bodaboda na daladala, lakini haoni ile hali. Shangaa sana watu wa Ibilisi. Shangaa haya nasema. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atuwekee mashehe wetu, Mwenyezi Mungu atuwekee watoto wetu, Mwenyezi Mungu atuwekee walimu wetu, awape takwa, awape uvumilivu, maana kazi hii ya kusomesha ni ngumu, ni ngumu na imekuwa ngumu sana, kwa sababu sasa hivi watu wa Kiislamu wamemaliza, alafu ndio inakuwa mashine, ndio inakuliwa hiyo, ndio nafasi atajua vipi? Amesema asubuhi kwa malengo fedha. Uislamu na maana ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hawezi kupotea, ila walimu jitahidini kusomesha kwa kila njia. Kila njia lazima wajue. Kwa mfano, katunga vitabu, azungumza ametunga vitabu ili watu waweze kuwa manyosho, kwa vile hawana muda wa kukaa madarasa. Kwa hiyo kaandika kitabu kizungu na asaidie Waislamu walio na akili wamemwelewa yule bwana na lengo gani. Mwingine unachukulia kama vile katika sisi ameangalia kwa mbali mpaka akaona Waislamu watasaidia vijana, hebu ngoja nifanye njia hii basi. Lakini sisi ni Watanga, ni watu tuliokaa watupu Waislamu, watu wa Tanga kwa sababu Tanga